Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV. Karibu kwenye kipindi cha Ndani kwa Ndani ambapo hapo unakutana na mambo mbalimbali. Leo niko na mama ambaye ni mhasibu wa gofu ambapo tuko katika mazingira ya Moshi Club. Mama, shikamoo.
Marhaba baba.
Pole na kazi.
Asante sana.
Tumeona kazi, mambo yamekwenda vizuri na washindi wamepata tuzo. Unaweza kutuambia mmetumia njia gani kufanikisha jambo hili?
Kwa kweli nawashukuru wanakamati wenzangu wote, matrustee, viongozi, ma captains kwa kufanikisha jambo hili. Lakini bila sponsor huwezi kufanikisha. Tunawashukuru sponsor wetu wote, wafadhili wa shindano letu wote, kwa sababu wamejitoa kweli kwa hali na mali. Kuna ambao wametupatia keshi ambayo mtu amejitolea kama Azania, yeye alitoa milioni 1 kulipia breakfast. Sisi tulichofanya labda ushindi wetu ni kwamba Azania alikuja akasema mna shida gani? Tukasema hatujapata breakfast. Akasema basi nitawasapoti kwenye hiyo breakfast, sisi tutamlipa huyo ambaye atasupply chakula hicho cha breakfast asubuhi, chai asubuhi. Tukasema sawa. Kwa hiyo waliwalipa moja kwa moja. Lakini pia kwa sababu kamati iliona pia hawawezi kumaliza wenyewe, lakini pia klabu ilichangia. Kwa hiyo klabu na management na Azania waliweza kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanapata breakfast ya asubuhi, kwa sababu mashindano yetu yameanza asubuhi saa 1 kila siku. Kwa hiyo lazima wapate chai ya asubuhi. Lakini pamoja na yote hayo, bila kamati hakuna kinachoweza kufanyika. Kamati yote ya Moshi Club na viongozi wote wa Moshi Club kwa ushirikiano wao, ndio maana leo tumeweza kufanikisha jambo hili. Lakini pia tunawafanya biashara mbalimbali wameweza kutusaidia. Kuna waliotupa zawadi kama zawadi, lakini High Life yeye ametoa vikombe na vitu vingine kama hizi banners unazoona zote zilizokuwa uwanjani, na watu wengine mbalimbali wametusaidia. Mauli Tours wametusaidia. Ukiangalia Nyange wametusaidia pia, ni wengi kwa kweli wametusapoti. Jeff pia ametusaidia, Jeff naye amesapoti. Kwa kweli tunawashukuru wote wote wote, kwa sababu bila wao kulikuwa hakuna mashindano. Sponsor wetu wote ndio.
Na mashindano haya yamesimama kwa muda mrefu sana. Maana nadhani mara mwisho ni miaka kama 15 nyuma ambayo mjafanya, miaka 14.
Miaka 14.
Labda unaweza kutuambia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, nini sababu ya mashindano haya kusimama na sasa hivi mnakuja na moto wa namna gani?
Mimi kwanza nawashukuru viongozi wote wa klabu hii kuanzia management, kwamba wamefanya kazi kubwa, sio hii ambayo watu tunaiona leo na tunazungumza kwamba unafahamu sisi tulianza wapi, lakini hii management baada ya kuanza kurudi na kusimama wakajaribu kutafuta ushauri, mama, tunaweza kufanya jambo gani ili klabu irudi? Nikamwambia klabu kurudi ni kurudisha gofu. Lakini tumshukuru sana sana Mzee Waitara, General Waitara mstaafu, alikuja hapa kama mwezi umepita, ameweza kutusukuma sana na kuhakikisha huu uwanja unarudi. Alikuwa akifika hapa anacheza kwenye huu uwanja ukiwa na majani makubwa marefu kabisa, na anasema klabu, jitahidini muhakikishe huu uwanja unarudi. Na usikivu wa viongozi wetu wa Moshi Club kwa kweli wamesikiliza yale na wakaanza taratibu kuanza kuotesha majani kwenye green, kwa sababu green zote zilikuwa ni vumbi. Baadhi ya watu walijitolea, akina Methli wakaanza kukamata green moja moja, akina Masawe, na klabu ikasema kama ni hivyo basi na sisi tuhakikishe tunasimama. Kwa hiyo klabu ilisimama na watu binafsi, na ndio maana klabu imerudi.
Na kwa hichi kipindi chote ambacho nyie mnafanya hii kazi yenu, ugumu sana sana unakuwa ni upi kwenye kazi yenu ya usimamizi wa uwanja wa gofu?
Shida kubwa ambayo tunayo kwenye huu uwanja, tukipata mashine ya kukata majani kwenye fairway ambayo normally tunatumia kawaida, tunatumia trekta na gangmo, tunakata kwenye fairway, na kwenye green pia tunahitaji mashine ya kukata green. Kwa hiyo hatuna hata kifaa kimoja, tunakuwa tunakodisha Kwa hapo katikati siku za nyuma kwamba kuanza kukata kiwanja ili tuweze kurudisha, lakini kwenye mashindano haya TPC wametuinua kiasi kikubwa sana.
Na
Wameweza kutupatia trekta la kukata uwanjani na wametupa green machine ya kukata. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Na tumeona pale kuna washiriki wa kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano nimesikia kuna washiriki wa Kenya na sijajua kwenye mataifa mengine. Mnawezaje kufanya muunganiko huo?
Unajua, kwa bahati nzuri mahusiano ya gofu kwa Afrika tunayo mazuri, sio tu jirani zetu wa Kenya au Uganda, lakini kiafrika tuko vizuri. Sasa ukitangaza kwa muda mzuri, watu wanasafiri kushiriki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi niwashukuru hata wale wa Kenya ambao wamekuja wakaacha likizo zao wakaja kushiriki na sisi, tunawashukuru sana kwa sababu wametupa nguvu na moyo wa kusema uwanja wa Moshi Club umerudi. Lakini vilabu vyote pia ambavyo Dar es Salaam Gymkhana, Lugalo Golf Club kwa Dar es Salaam, ukienda kwa Mufindi wamefika, Kilombero wamekuja, umeona wamechukua zawadi, Arusha Gymkhana na Kili Golf, Moshi Club. Kwa hiyo wote wameshiriki kwa kweli, vilabu vyote vya Tanzania wameshiriki pamoja na jirani zetu wa Kenya.
Tumeona michezo iko mingi. Kuna mpira wa mguu, tumeona kuna basket, lakini tumeona serikali ikiwa inajiegemesha sana kwenye mpira wa miguu, wanatoa support kubwa sana. Labda wewe wito wako kwa serikali ni upi kwamba mchezo huu pia na wenyewe uonekane? Labda ukipata nafasi ya kuongea na Mama Samia hapa, ungependa kumwambia nini mama?
Kwa kweli labda tu nizungumze jambo kwa mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi wacheza gofu tunatangaza sana nchi hii, na alipokuja mama wakati anatangaza Royal Tour inaendana sana na mambo ya gofu, kwa sababu unaona wenzetu kule Ulaya wanaenda kwa maneno ya golf tour ambayo zinafanyika sana, na sisi wakitukamata wakatusaidia, hatusema watusaidie lazima watupe pesa, lakini ushirikiano wa uongozi kwamba wakisema tuko pamoja na mchezo wa gofu, hakika tutavuka, kwa sababu sisi katika Afrika tumejipambanua sana. Ukiangalia mfano mimi mwenyewe nimecheza kwenye Afrika mpaka nimestaafu, nimekuwa namba 5. Nimecheza nchi zote za Afrika, zote unazozijua Afrika gofu. Na wakati ule mchezo huu wa gofu tulikuwa tunajilipia wenyewe tiketi za ndege, maradhi na kadhalika, lakini kwa sababu naupenda nilisema nitatangaza nchi yangu kwa kutumia hiyo. Lakini sasa mchezo huu umekuwa, tuna viongozi wa TGU ambaye ni wapo, kuna viongozi wa TLU ambao wapo, nina hakika wanafanya vizuri kuendeleza mchezo wa golf Tanzania. Kwa mimi sasa hivi nitazungumzia tu kwa mkoa wangu wa Kilimanjaro. Kwa nini nasema haya? Sisi Mungu ametujalia mama, tuna mlima Kilimanjaro ambao ukicheza gofu una uwezo wa kupiga picha na mlima Kilimanjaro bila kupanda, bila kuutafuta mlima Kilimanjaro. Uko hapa, sehemu nyingine hakuna. Kwa hiyo sisi tuna hakika wakati tukisema tunaenda na Royal Tour, manake tunaenda na utalii. Mlima Kilimanjaro tunao, golf course tunayo ambayo ilianza mwaka 1920. Mtanzania wa kwanza kuwa mwenyekiti wa klabu hii ulianza mwaka 75. Kwa hiyo unaona ni klabu ya muda mrefu ambayo hakika inahitaji kukamatwa mkono kidogo. Ndiyo maana tumerudi kwa sasa baada ya miaka 14. Lakini uwanja unachezeka, tunawakaribisha sana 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 Moshi Club. Karibuni sana.
Ropai Online